Maji yakijaa ni changamoto kwa mtaa wetu. Maji yanajaa yanafika hadi ndani. Changamoto kwa wale wenzetu, maji yakijaa ndani wanakimbia nyumba zao wanakuja kulala kwa majirani. Isitoshe wanafunzi wakiwa huko shuleni, mvua ikinyesha maji yakijaa, wanafunzi wanashindwa kuvuka. Inabidi sasa wazazi tuandamane kuwafuata watoto mashuleni. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa. Mzazi kwa mfano ukisafiri unawaza watoto itakuweje huko nyumbani mvua imenyesha. Kwa upande wa Kifuku kwetu ni changamoto, unakuta maji mvua ikinyesha uchafu wote unaotoka huko juu unashuka huku kwetu unakuja kutuhamia huku kwetu. Tunakushukuru sana mama yetu kwa nguvu uliotupa, tunakushukuru sana tena, tunakushukuru kwa mengi. Mungu azidi kukubariki, akupe maisha marefu, lakini pia tunaomba nguvu yako kubwa tena upate kutuwezesha ili karavati iweze kuisha. Changamoto nyingine, mvua ikinyesha barabara yetu ni mbovu sana. Bodaboda, bajaji, magari hayawezi kupita vizuri, yanakwama.
Kwa kweli maji yakijaa hapa mtaroni inakuwa moto, maji yanaingia mpaka ndani. Umekaa sebuleni unakuta maji yako miguuni, inabidi utulie hivyo hivyo mpaka mvua itakapoisha, unaanza kuomba msaada, tunaanza kuyatoa nje na majirani. Kwa kweli kila inaponyesha mvua kubwa, changamoto inakuwa ni hiyo ya kufanya kazi ya kutoa maji ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana diwani wetu, mwenyekiti walioanzisha jambo hili, Mungu awatie nguvu. Tunamshukuru sana Dr. Tulia kwa huruma zake, kwa kweli ametusaidia sana. Tulikuwa hatarini mno mno, kama mnavyoliona hilo karabati. Kuna siku watoto wa shule wamejaa kwenye basi, basi itaka kupinduka hapa hapa kwenye karabati.
Kiukweli hali ya hapa kwa mara ya kwanza ni mbaya zaidi, kwa sababu hapa tumeokoa watoto zaidi ya wawili ambao wamekoswa kutolewa na mafuriko yanatoka barabara kuu kuja huku chini. Kwa hiyo hali ya hapa ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia tunashukuru na tunaamini kwamba tunakwenda kutengeneza patakuwa vizuri, kwa sababu hali iliyopo kama mnavyoona material kiasi hapo, na tunashukuru na taasisi ya mbunge imetuletea cement hapa. Kwa hiyo tunakuwa tuna mapungufu kidogo sana ambayo tunakwenda kuyakava ndani ya siku mbili hizi ili tukamilishe ujenzi wa hili karabati hapa.
Ndio, kwa ujumla kwenye hii barabara hii imekatika kama mwaka mmoja uliopita, na imekatika kutokana na maji mengi yanayotoka kwenye ile barabara kubwa. Unajua hii ni sehemu ya mkondo wa maji, na hasa baada ya kutengeneza yale makaravati ya barabara kubwa ya njia nne. Kwa hiyo maji mengi yamekuwa yakipita, ni mfereji mkubwa sana unaelekea huko mtoni. Kwa hiyo baada ya kukatika hapa, athari kubwa zilizotokea ni kwamba gari yoyote haiwezi kupita, hata bajaji, hata bodaboda haiwezi kupita. Na kibaya zaidi, wakati nakaribia kukatika, ilikuwa inapita gari ya wanafunzi, inakusanya wanafunzi kupeleka mashuleni. Kwa hiyo ikataka kuanguka. In fact, bahati nzuri haikuleta madhara yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo hakupita gari tena, sasa hivi karibu mwaka mzima. Leo ni siku ya pekee sana, ni siku ya furaha sana kwa sababu baada ya kutoa taarifa TARURA walikuja, lakini wakasema wanaweka kwenye bajeti. Pamoja na hivyo tunaamini watafanya hivyo, ila changamoto iko pale pale, wananchi wanataka kupita na wakati mwingine wanapitisha wagonjwa. Baada ya kumweleza Dr. Tulia na taasisi yake kama mkurugenzi, lakini kama mbunge wetu, ameleta hii mifuko ambayo kwa kweli ndio tulihitaji. Baada ya wananchi kujichangachanga tulipungukiwa mifuko 16. Ameileta baada ya maombi ya siku mbili tu. Kwa kweli tuna faraja kubwa sana na tumefurahi sana. Tunaamini hii kazi itaisha mara moja na kazi shughuli zitaendelea na maisha yataendelea kama kawaida.
Siku mbili zilizopita tulipokea maombi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani ya kwamba tunao wananchi wa kata ya Nsalaga mtaa wa Itezi Mashariki wana changamoto ya kivuko na wamefanya jitihada binafsi za kujichangachanga ili waweze kufanya ujenzi. Mheshimiwa mbunge akaona hapana, kama wananchi wameamua kuanza, mimi pia lazima nionyeshe nguvu yangu. Kwa hiyo tupo hapa kumwakilisha yeye, na ujio huu hatujaje mikono mitupu. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Tumekuja na vifaa kama ambavyo mnaona, lakini pia tumekuja na saruji mifuko 16 ambayo kimsingi ndio mchango wa Mheshimiwa mbunge. Lakini sambamba na huo mchango bado pia serikali itakuja kuweka nguvu hapa kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Diwani. TARURA tayari wana taarifa na wanao mpango pia wa kutekeleza jambo hili. Kwa huu ni mwanzo tu, mambo mengine mengi mazuri yanakuja.